Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dr. Sara Nassor na sisi tunawasaidia wanawake pamoja na wanaume wenye changamoto mbalimbali za kiafya kama maradhi ya mgongo, maradhi ya mifupa, kiuno, maradhi ya kukosa uzazi na mengine mengi kwa kupitia tiba ya hijama, ambayo hii inakuwa bila kwenda hospitali, mtu anaweza akapona kabisa maradhi yake biidhnillah. Na leo ningependa kuzungumza masuala matatu ambayo kabla mtu kufanyia hijama anafaa ayafate haya mambo. Jambo la kwanza, mtu anatakiwa anywe maji ya kutosha walau siku 3 hata 5 hata wiki nzima, walau lita 3 kwa siku, kwamba utapokunywa maji na maana itasaidia circulation yako kuwa vizuri. Ikiwa mzunguko wako wa damu ikiwa vizuri, basi itakusaidia wewe damu kutoka, na maana kitu tunachokusudia kitafanyika. Lakini jambo la pili mtu anatakiwa kufanya kabla ya kufanya hijama, ale walau masaa mawili matatu nyuma awe ameshakula tayari. Na maana usile karibuni karibuni, yani let's say saa 4:30 anafanya hijama, wewe saa 4 umeshiba. Kwa hiyo hata kama ukila ni chakula ni chepesi ambacho hakikutoshi, yani haujashiba sawa sawa. Na jambo la tatu, tuma ujumbe wako mapema kama unataka kufanya hijama, ili tuweze kutumia adhkari ambazo zitakusaidia wewe pia kwa ajili ya kufanya damu yako kuwa nyepesi kutoka, kwa sababu hijama inasaidia mpaka maradhi yenye asili, labda ina hasad, mtu mwenye maradhi ya hasad, mwenye maradhi ya sihir, mwenye maradhi ya mashaitani na kijicho, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bora tiba kwa wanadamu ni hijama. Na Ibn Qayyim anasema katika kitabu chake Tibu Nabawi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanyiwa hijama wakati alifanyiwa sihir. Kwa hiyo yafaa mtu mwenye maradhi kama haya ikafanyiwa hijama na ikamsaidia. Kwa hiyo tunapokutumia zile adhkari ukazifanya, inasaidia pia kuondosha ile athari ya hasad pamoja na maradhi mengine kama hayo, kukuletea uzito katika jambo hili. Na kwa maelezo zaidi ama ukitaka kufahamu zaidi kuhusu hijama, weka sasa oda yako, ama unaweza kutupigia simu ama kutuma message kwa WhatsApp ama kawaida kwa namba 0714 24 71 74, au kutuma ujumbe kwenye social media zetu, Instagram Pure Hijama TZ na Facebook Pure Hijama, na kwenye YouTube yetu pia Pure Hijama. Kwa hiyo ukitupata huko unaweza kupata maelezo zaidi pia kuhusiana na hijama na feedback mbalimbali za watu ambazo tumewafanyia hijama na zimewasaidia. Kwa hiyo shukran sana, karibuni sana.